Nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Karibu kwenye vivuko vya TEMESA. TEMESA ni wakala wa ufundi na umeme nchini. Ndugu abiria, tafadhali zingatia yafuatayo. Nunua tiketi yako dirishani mwenyewe na uhakikishe umepewa tiketi yenye thamani sawa na fedha uliyotoa. Dereva, unatakiwa ufungue mkanda wa kiti chako. Baada ya kukata tiketi, zima gari lako mara tu unapoingia kwenye kivuko. Pia hakikisha breki za gari lako zinafanya kazi vizuri. Abiria wote wanatakiwa kushuka ndani ya magari na vyombo vingine vya moto kabla ya kuingia na kutoka ndani ya kivuko. Wapo ndani ya kivuko, zingatia maelekezo ya baharia wa kivuko kwa usalama wako. Gari bovu halitaruhusiwa kuingia ndani ya kivuko. Utaratibu wa kuingia kwenye vivuko vya TEMESA ni magari kuingia kwanza, yakifuatiwa na abiria, baiskeli, pikipiki na mikokoteni. Tofauti na kuingia, abiria ndio wanaotoka kwanza ndani ya kivuko mara tu kinapokuwa kimewasili, na wakifuatiwa na magari, pikipiki na mikokoteni. Kivuko kinapopata ajali ya kuzama, wasafiri wanatakiwa kuvaa maboya na kutii masharti ya baharia wa kivuko na kutoka kwa utaratibu wa kujitupa ziwani, baharini au kwenye mto kwa ajili ya kusubiri kuokolewa. Captain Timos Hosea ni kaimu mkuu wa kivuko cha Kayenze Bezi wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Anabainisha baadhi ya vifaa ambavyo abiria wanaweza kuvitumia kwa ajili ya kujiokolea pindi kinapozama.
Tuna vifaa vingi sana hapa kwa ajili ya kujiokolea endapo dharura inapokuwa inatokea melini. Life jacket ziko za aina mbili, kuna life jacket kubwa ambazo watu wazima watavaa, pia kuna life jacket za watoto zipo hapa pia. Kwa hiyo tutaelekeza namna gani ya kuweza kuitumia life jacket au boya la kuvaa endapo unapokuwa ndani ya maji ili uweze kuwa salama. Boya la kwanza ni boya hili hapa ambalo ni boya anaweza akavaa mtoto mdogo. Boya hili lina sehemu mbili. Boya hili lina sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Hili boya lina sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Pia boya hili lina mikanda kama mnavyoona mikanda hii hapa. Boya hili pia lina filimbi. Filimbi pia ipo. Tutaelekeza namna gani ya kuitumia hii filimbi na ni wakati gani. Boya hili pia lina vitu kama ishara. Kwa mfano kuna reflector. Hizi ni reflector. Ziko reflector ambayo inakuwa iko nyuma, iko reflector ambayo zinakuwa ziko mbele hapa kama mnavyoona hizi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutambua ni namna gani unaweza kuivaa hii life jacket wakati wa dharura. Sawa? Kwa hiyo life jacket kama hii hapa utapewa maelekezo pale inapotokea dharura yoyote namna ya kuivaa. Maana sio wote wanaweza kujua namna gani wanaweza kuivaa hii life jacket. Kwa mfano utapewa, ukishapewa hii life jacket ina mikanda kama hivi mnavyoona mikanda hii, unaminya tu kidogo mikanda hii utaifungua. Unaminya kidude chekundu hiki hapa, basi boya letu litafunguka. Likishafunguka hili boya basi utalivaa, lakini hili ni la mtoto mdogo. Ningeomba mtoto mdogo aje hapa nijaribu kumwelekeza kumvalisha hili boya ili muweze kuona namna gani hili boya linaweza likafanya kazi pale inapotokea dharura. Hili boya lina sehemu kama mikono hivi ya kuingiza hapa, na pia lina sehemu ya kuingiza hapa pia, anaingiza mikono hapa. Haya, hem jaribu kuvaa. Ingiza hapa mkono. Ingiza na hapa mkono. Hapa. Kama mnavyoona hili ni boya la kuvaa mtoto mdogo. Lina mikanda, kwa hiyo itategemea mtoto mdogo lakini anakuwa wanazidiana. Kama litakuwa ni mtoto mdogo lakini anakuwa mkubwa kidogo, basi kuna hii mikanda unaweza ukalegeza mikanda ukawa mrefu kidogo au ukawa mfupi kidogo kwa ajili ya kuweza kubana. Kwa hiyo akishavaa hili life jacket ni vema ikabanwa vizuri kama hivi mnavyoona. Pia kuna mkanda mwingine huu hapa wa juu, pia mkanda huu pia na wenyewe unaweza ukaurefusha ukawa mrefu ukawa na mfupi pia vile vile. Kwa hiyo unaweza ukabana hapa Kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo hapo pia kuna mkanda mrefu ili usiweze kumsumbua. Mkanda huu unaweza ukaupitisha hapa, ukaufupisha ili uwe mfupi mfupi isiweze kumsumbua pale anapokuwa kwenye maji. Kama hivi. Pia kuna filimbi kama mnavyoiona hii hapa filimbi. Anapokuwa kwenye maji anahitaji kupata msaada wowote. Chombo kiko jirani, anahitaji kupata msaada wowote, pia hii filimbi inamsaidia, anaweza akapuliza filimbi hii. Chombo kingine au mtu ambaye yuko jirani anaweza kaona akasikia ile filimbi pia akaja kumuokoa. Hem, puliza kidogo. Kuna hii hapa pia. Hii inamsaidia kubana hapa ili mradi shingo yake isiweze kucheza cheza na maji yasiweze kumsumbua. Kwa hiyo lazima huu mkanda pia ubane hapa vizuri ili awe salama. Anapoingia kwenye maji anakuwa hapaswi kupata shida yoyote, anatulia tu kwenye maji mpaka pale msaada utakapokuja kumpata, kumsaidia. Kuna hii boya ya duara inaitwa life ring. Hizi ni kwa ajili ya kutoa msaada. Kwa mfano mtu yuko kwenye maji, anaelea kwenye maji, basi tutachukua hii boya hii, tutamrushia, tutafungua kamba hii, tutamrushia boya, basi ile boya litamsaidia yeye aidha kulivaa, anaweza kalivaa, akaweza kalivaa hivi. Kamba hii itamsaidia yule mtu anayekuja kumsaidia atamvuta, au kama yuko kwenye maji na watu wako kwenye chombo, ndani ya chombo, basi kamba hii itamsaidia kumvuta, kumsogeza kwenye meli na then na baada ya hapo ataokolewa kuingia kwenye chombo. Hii ni rigid life raft. Ina uwezo wa kuokoa watu 10. Kwa maana yake ina sehemu kama hizi mnazoziona, mtu anashika hapa, anashika hapa, anashika hapa, mwingine watu 10 peke yake wanaenea kushika hii boya na ikawasaidia kuwaokoa maisha yao. Lakini pia kama ni mtu mmoja anaweza akakaa hapa juu, akakaa hapa, na kama mnaona kama hivi ambao wanafahamu hizi ni kama kasia zimetengenezwa kama kasia. Kwa hiyo hizi kasia hizi kama mtu yuko katikati hata wawili, basi unaweza kukaa katikati hapo akatumia hizo kasia kwenda kule wanapotaka kwenda ili kuweza kupata msaada au kusogea sehemu ambapo anaweza kupata msaada kwa urahisi zaidi. Sasa hapa kwenye hatua hii ya kuruka kutoka kwenye chombo kuingia kwenye maji, kuna namna, ni namna gani utaweza kuruka ili uweze kuingia kwenye maji. Kwanza, kitu cha kwanza ukiwa umeshavaa life jacket yako vizuri, baada ya hapo sasa ile hatua ya kuruka, kwanza utabana pua yako kwa mkono wa kushoto, utachukua life jacket ambayo utakuwa umevaa utaibana ili isiweze kukusumbua wakati unaruka. Na miguu yako miwili utaibana pamoja, utaibana miguu miwili pamoja na pua yako utabana na life jacket yako utaibana na mkono mwingine wa kulia, alafu utaruka kuingia kwenye maji. Hii inakusaidia kwamba unaporuka maji yasije yakaingia kwenye pua utakapokuwa umeingia kwenye maji, pia ili uweze kuwa na pumzi ya kutosha wakati umeingia kwenye maji na kuibuka. Vijana wataonyesha hapa namna gani, namna ya kuruka. Kama hiyo mnavyoona, baada ya kuwa mmeingia kwenye maji, basi tutaunda grupu, tutakaa pamoja. Hiyo kukaa pamoja kama grupu inatusaidia wewe wakati wa baridi kuweza kupata joto.
Ni matumaini yetu kwa kupitia makala haya utakuwa umejifunza mengi, hususani kujiokoa pindi kivuko kinapozama au kupata ajali, pamoja na utaratibu unaopaswa kuzingatiwa wakati wa kuingia na kutoka kwenye vivuko vya TEMESA.